Hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.
Na mtazamaji wa Jibu News TV, habari za asubuhi na karibu katika pitio siku ya leo, ikiwa leo ni siku ya Alhamisi tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2023. Mimi naitwa Ana Toegale na moja kwa moja naanza kukusomea gazeti Mwananchi. Hapa linasema kwamba vijana wapasua vichwa viongozi kwa siku tatu mfululizo, viongozi wakuu wawazungumzia, huku matatizo ya ajira, rushwa na maadili yakitajwa, wadau wenyewe waeleza. Milioni 22.76 ni idadi ya vijana umri kati ya miaka 18 hadi 44 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Na hapa kuna kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan ikiendana na hiyo habari hapa inasema vijana wetu hawa wamemaliza shule wakawa wanamaliza wakawa wanazubaa tu huko, wengi wao wamekwenda JKT, lakini wakitoka hamna kazi, wapo tu lakini ni nguvu kazi nzuri. Wamefunzwa maadili JKT, ni vijana wazuri wa taifa, wamefunzwa uzalendo, hawana cha kufanya. Hiyo ni kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan, na habari hii kwa urefu inapatikana ukurasa wake wa 4. Habari nyingine inasema wananchi wamweka kitimoto Waziri Ummy, bima ya afya bado moto. Habari ukurasa wake wa pili. Dola 745 milioni zahitajika ununuzi mafuta. Habari inapatikana ukurasa wake wa 5. Sakata la bandari, Kikwete na Kinana kulishtaki Mwanahalisi. Habari ukurasa wake wa 8. Na hili ndilo gazeti Mwananchi linavyoonekana hapa ukurasa wake wa mbele siku ya leo ya tarehe 9 mwezi wa 8. Na chana gazeti Mwananchi sasa na kusomea Nipashe Mwanga wa Jamii nasema sakata la bandari, JK na Kinana watishia kushtaki kortini. Habari ukurasa wake wa pili. Mbowe alalama kanda ya ziwa hawanufaiki na utajiri wa madini. Habari inapatikana ukurasa wake wa 3. Ukilipishwa tiba malaria toa taarifa tuchukue hatua, anasema Waziri Ummy. Habari ukurasa wake wa pili. Yanga yatinga fainali kibabe. Habari ukurasa wa 24. Tanzania UAE zatia saini mkataba mkopo usambazaji umeme Kagera. Habari ukurasa wake wa 3. Marufuku ushoga, Benki ya Dunia yasitisha mikopo mipya Uganda. Habari inapatikana ukurasa wake wa 4. Ugunduzi mafuta ya senene kutibu moyo. Habari ukurasa wake wa 19. Na watetezi haki wanasema Simba iombe radhi kwa kudhalilisha wenye ualbino. Habari ukurasa wake wa 4. Hili ni gazeti Nipashe na kama linavyoonekana hapa katika ukurasa wake wa mbele siku ya leo. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe linasema JK ataka aombwe radhi, yeye na Kinana walalamika kukashifiwa. Habari ukurasa wake wa pili. Tanzania yapata bilioni 70 kusambaza umeme. Habari ukurasa wa pili. Serikali yaweka mkakati kukabili uhaba wa dola. Habari ukurasa wa pili. Tume haki jinai yaibua malalamiko Zanzibar. Habari ukurasa wa 7. TIC yasajili miradi 778 kuanzia 2021 hadi Juni. Habari ukurasa wake wa 7. Samia atoa bilioni 2 ujenzi hospitali Mbagala. Habari ukurasa wake wa 4. Mawakili 10 wawatetea polisi kesi ya mauaji. Habari ukurasa wa 4. Serikali yapongezwa uwekezaji kilimo. Habari ukurasa wake wa 3. Hilo ni gazeti Habari Leo. Gazeti Uhuru ukweli daima siku ya leo inasema uendeshaji bandari wa muibua Profesa Asadi ataja mambo matatu yenye faida yatakayopatikana, mojawapo ni kuongeza kasi ya ufanisi wa utendaji kazi bandarini. Habari hii inapatikana ukurasa wake wa pili. Wanawake vinara kuwekewa maputo, kwamba wanawake wametajwa kuwa vinara kuwekewa huduma ya puto kwa lengo la kupunguza uzito mwilini, huku baadhi wakifanikiwa kushika mimba. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wake wa 5. Uhusiano Tanzania na Vietnam miaka 60, habari ukurasa wake wa 3. Kikwete na Kinana watoa siku 14 wamtaka Kubenea kuomba radhi kwa habari ya upotoshaji. Habari inapatikana ukurasa wake wa pili. Mambo ya iva Pemba, kiwanda cha mwani mbioni kukamilika, habari ukurasa wake wa 10. Dr. Mpango atoa mbinu za uongezaji thamani kahawa, habari ukurasa wake wa 3. Na mtazamaji wa Jibu News TV, kwa habari hiyo kutoka katika gazeti Uhuru Kweli Daima, ninakamilisha habari za kitaifa. Twende kwa wadhamini, nikirejea hapa ni habari za kimataifa, maoni ya wahariri pamoja na habari za michezo na burudani.
Jibu News TV hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.
Na mtazamaji wa Jibu News TV, baada ya mapumziko mafupi tumerejea tena katika pitio, na safari hii na kusomea habari za kimataifa, maoni ya wahariri pamoja na habari za michezo na burudani. Moja kwa moja naanza na gazeti Uhuru, habari za kimataifa nasema UN yashindwa kuleta upatanisho Niger, habari kutoka Niger. Tanzania yashiriki mkutano wa SADC nchini Angola, habari kutoka Angola. Na kwa habari hizo nakamilisha habari za kimataifa, na moja kwa moja sasa naanza kukusomea maoni ya wahariri, nikianza na gazeti Uhuru. Mhariri anasema jumuiya ya CCM zichangamkie fursa sekta ya kilimo. Ni gazeti Uhuru hilo, maoni ya mhariri. Gazeti Mwananchi siku ya leo, mhariri anasema wasimamizi sekta ya kilimo na jukumu zito. Anasema Rais Samia Suluhu Hassan ametangaza mikakati ya kuleta mageuzi katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, na serikali imewekeza fedha nyingi kwenye sekta hizo. Mikakati hiyo inatakiwa kutekelezwa na mawaziri wanaosimamia taasisi mbalimbali za serikali kwenye maeneo ya mauzo ya mazao ya kilimo nje, kuanzisha viwanda vya uzalishaji wa mbolea, kilimo cha umwagiliaji, ili hatimaye watimize azma ya kukuza kilimo kwa 10% ifikapo mwaka 2030. Hariri ameeleza mengi katika tahariri yake, na mwisho anasema kwamba hata ule mradi kabambe wa Wizara ya Kilimo wa kuwezesha vijana maarufu kama BBT, mafanikio yake yatawezekana kama watendaji waliopewa jukumu la kusimamia watafanya kazi kwa weledi, kuepuka uzembe, rushwa na kuwavunja moyo vijana. Ndio maana tunasema waliopewa majukumu ya kusimamia mageuzi hayo wana jukumu zito na deni kwa Watanzania. Ndivyo anavyosema mhariri gazeti Mwananchi. Kwa upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii siku ya leo, mhariri anatuambia kwamba wajasiriamali wasikatishwe tamaa, bidhaa zao zinunuliwe. Haya, kwa upande wa gazeti Habari Leo.